Mambo vipi wana SNS popote pale ambapo unafuatilia SNS duniani kote. Karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala, nakwenda kuongea na 20%. Amepotea kwa miaka mingi lakini amerejea kwa kishindo kweli kweli. Ana ngoma yake mpya inaitwa Nipeleke kwa Mama. Nzuri sana kikweli, bonge moja la ngoma, feelings za hali ya juu. Lakini pia na msanii wake shakuwa kaka, na ni jukumu lake pia kusaidia vijana waweze kutimiza malengo yao. So msanii wake anaitwa EBL, tunakwenda kuzungumza naye pia hapa mawili matatu. E bana 20, mambo vipi ndugu yangu?
Ya, Mungu anasaidia.
Za kupotea mzee.
Safi kabisa.
Naona uko vizuri, afya njema na mambo yanaenda vizuri.
Ndiyo, namshukuru Mungu.
Sauti yako bado ina mamlaka yale yale.
Kweli.
Au sio?
Yeah.
Bana karibu EBL. Mambo vipi?
Asante sana kaka.
Uko fresh eh?
Amani kabisa.
Sawa sawa. Vipi ulijuanaje na 20 hapa?
Ni miaka mingi kidogo.
Okay.
Ya, lakini kwa sasa nimeonekana kwa sababu pia time yake ya kunipeleka kwa Watanzania ili wanipokee ya ndo hii.
Imefika. Aha. Okay. 20.
Naam.
Kabla tujaanza kuongea zaidi kuhusiana na wewe, nataka tumpe upendeleo EBL.
Yeah.
Ni msanii pekee ambaye uko unamsaidia na ni kumsaidia ama kama una lebo au una nini, makubaliano yakoje?
Niko na lebo.
Aha.
Ehe. Lakini lebo yenyewe pia tuseme chachu sababu za kuianzisha kwa wakati huu, naweza nikasema sababu kubwa kwa 100% ni yeye.
Ah.
Yeye ndo alopelekea mpaka mimi nikasema ngoja tu nianze kwa muda huu.
Mhm.
Yeah.
Okay. Na amesema mmejuana kitambo, ni tangu lini?
Miaka 7-6 iliyopita.
Ah, okay.
Before marehemu Mshua hajafa, alikuja kipindi hicho anaumwaumwa.
Ah, okay.
Huyu bwana alikuja kwa lengo la kuimba na mimi kwa wakati huo, na kweli tukafahamiana kwa wakati huo na tulifanikiwa kufanya huo wimbo unaitwa Peace and Love, japo haukutoka isipokuwa tu lilikiliki tu, haukutokea kwenye mikono yetu kwa sababu sisi hatukuridhishwa na ubora wa ile kazi.
Mhm. Okay. Okay. Wimbo gani? Peace and Love. Aha.
Yeah.
Okay.
Sasa kwa sababu safari yake haikukamilika, hakufika pale anapoenda, nikawa nimemwambia kwamba tutakuja kufanya kazi tena wakati mwingine, kwa ikiwa na maana kwamba tutafanya wimbo aidha ule ule kurudia kwa wakati mwingine.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini sasa baadaye likaja wazo lingine, tuimbe wimbo mwingine na vile vile kiongezeke kitu kwamba yeye sasa atokee katika 20 Power. Yeah.
Aha. Okay. So ngoma ipi ambayo sasa hivi tunamtambulisha nayo?
Huyu baada ya ile Peace and Love kuwa haikwenda vizuri na kwenda kwenye malengo, haikwenda kwenye malengo,
Mm.
tumefanya sasa Wape Wembe, ambayo hiyo ilikuwa ni kama vile featuring tu, kama ilivyokuwa, yani kama kuilipia ile ambayo haikwenda vizuri.
Oh, okay. Yeah. Okay.
Lakini wakati huo ndo likaja wazo sasa kusema kwamba lazima atokee katika nguvu ya 20, yani 20 Power.
Aha.
Yeah.
So 20 Power ndo jina la lebo yako.
Yeah, 20 Power ni nguvu ya 20. Yeah.
Aha, ambapo msanii wa kwanza kusainiwa ndio EBL.
Ndio huyu bwana. Yeah, EBL Dracula. Yeah.
Aha, okay, sawa sawa. Well, tutarudi tena kwa EBL. Wewe pia una ngoma yako mpya, Nipeleke kwa Mama.
Ndio.
Nimeitazama, nimeenjoy sana, melody kali, ina feeling kweli kweli.
Ndio.
Hii ni ngoma ina uchungu, ni true story.
Yeah.
Mm.
Lakini hainihusu mimi mwenyewe.
Ah, okay.
Yeah. Ni nyimbo inamhusu mtu fulani.
Mhm.
Yeah.
Kisa chake ni nini?
Kisa chake ni hivyo, alifiwa na mke mwanzo, akabakia kulea mtoto, mtoto akawa anaumwa sana.
Mm. Aha. Ah.
Yeah, nikapelekea yeye kukosa kujigawanya, kukosa kwenda kazini kwa ajili ya kwenda hospitali sana, kufukuzwa kazi, kukosa pay na nio kulipa nyumba, yeah, vitu kama hivyo, mpaka ndoto za ajabu zinamjia kama vile sasa mtoto wake naye anakufa.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Lakini mtoto yupo, alipona.
Yeah, alipona, isipokuwa katika ule wimbo kuna fumbo inavyosema nipeleke kwa mama, akaikata roho.
Eh. Mm.
Ile ni katika ndoto ya yule mzazi. Sasa asubuhi aliamka Yani asubuhi siku hiyo aliamka na wasiwasi baada ya kuota ndoto mbaya.
Okay.
Ndio tunasema 12 leo niko kwenye taxi, namwambia dereva fanya upesi, ndoto ya jana ilinistua nafsi ikanipa wasiwasi. Wadi ninakutana na nesi yuko resi, anaficha wasiwasi, shika acha kipimo maraka, shika mkasi, huyo anapigia ambulance. Nilipokufikia uliniangalia unalia, nikajikuta ninalia. Ndio hapo akasema nipeleke kwa mama, alafu akaikata roho.
Aha.
Yani ni story fulani kama Memory of Neema.
Ah, okay.
Yeah. Yeah.
Oh, well, nimetazama kwa msanii kama wewe ambaye haukuwepo kwenye kuachia ngoma mara kwa mara kama wengine, kwa views zaidi ya 90,000 ndani ya wiki moja, si mchezo.
Yeah.
Hii inaashiria kwamba nafasi yako bado ipo pale pale, ni wewe tu kuwapa vitu watu. Umeonaje? Kwa sababu mimi naona pia kuna wasanii wengine mpaka wana mambo yao mengine, lakini
Tafuta kiki fulani.
achana na hao, kuna wale ambao wanafanya mziki mzuri kabisa lakini wana struggle mno kupata views kama hizo wewe ulizopata. Kwa hiyo afu ukiangalia pia channel yako ya YouTube ina kama takriban subscribers 4,000, sio kubwa kiivo, lakini kwa ajili ya hiyo ngoma.
Yenyewe imefunguliwa tu kwa ajili ya kupandishia hiyo ngoma.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mzee, watu wamekusubiri kwa hamu. Unaonaje hayo mapokezi ambayo wengine hawayapati?
Kwanza namshukuru Mungu, mimi ni mwanamuziki ambaye nimeishi kwenye mioyo ya watu kwa muda mrefu.
Okay.
Yeah. Yaani kile nilichokifanya maybe kilikuwa kimeenda ndani moja kwa moja ya mioyo ya watu.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo nimekuwa nikisapotiwa hata pale ambapo anatokea mtu kunipiga vijembe na kuniletea habari tofauti, hata sehemu ambazo sipo, yupo mtu atanipigania.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ninao mashabiki ambao hawawezi kunitoa kwenye mioyo yao kirahisi.
Oh yeah. Mm-hmm. Yeah.
Wamenisubiria, nao ndio ambao nilikuwa nakutana nao hata wakati ambapo niko mbioni kuja kwenye coming back.
Yeah.
Wao ndio walikuwa ni kama chachu kusema 20 vipi, mbona hivyo unatuangusha, tumemiss kusikia mistari fulani, tumemiss kusikia yeah, vitu kama hivyo.
Mm-hmm. Okay. Sasa watu wangependa kujua kipi kilikufanya ukae kimya na sasa hivi ndo coming back ambayo inaonekana ina nguvu sana. Ulikuwa unafanya nini? Nataka tujue 20% alikuwa na mishe gani kabla hapo.
Yeah.
Mm.
Unajua ni kitu kizuri sana wewe ukapanga mwenyewe jambo alafu likafanikiwa, lakini ni vizuri zaidi endapo likafanikiwa lile ambalo Mungu anakuwa amekupangia.
Mm. Okay.
Yeah. Mimi nafikiri ukimya wangu ulikuwa na sababu za kibinadamu tu, kama binadamu wengine wa kawaida.
Mm.
Unapokuwa umepitia jambo ukaona pengine kwa muda huu uliwache, ukaweka pembeni, ukafanya na mambo mengine. Yeah, au kuangalia lile jambo linahitaji muda kiasi gani na nguvu kiasi gani, na wewe ukajiangalia ukasema pengine muda huo kwa sasa sina, au nguvu hiyo sina, ukaamua kujiweka pembeni, au la basi Mungu akaamua kukuweka pembeni kwa ajili tu ya mengine yapite.
Mm. Mm. Okay.
Ya, nafikiri hayo yote ndio zilikuwa sababu, lakini sijawahi kutoka nje ya mioyo ya Watanzania na nimerudi tena kuendelea kuwahudumia kama kawaida.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na ulikuwa unafanyaje mambo yaende? Kwa sababu kufanya muziki kwa maana ya kufanya performance, kwenda kwenye show, maisha inabidi yaende. Mishe gani ulikuwa unapiga?
Yeah, performances zilikuwa zinaendelea.
Okay.
Unajua mimi nimeadimika sana kwenye mji wa Dar es Salaam, kwenye viunga vyake, lakini sijaadimika kwenye kule ambako watu hawajui kuhusiana na kutrendi wala kwenye mainstream wala yani kule kuna watu tu ambao wanaijua maisha ya bongo, Mane Mane, Mama Neema, Tamaa Mbaya, ya ningekusamehe, wanaishi nazo.
Oh, mjini hapa. Yeah. Yeah, man. Mm-hmm. Yeah. Okay.
Kule waga siadimiki.
Mm.
Yeah.
Kule unapiga show kama kawaida.
Kama kawaida, yeah. Japokuwa pia kuna mambo mengi ambayo binadamu huwa anayafanya, kwa sababu muziki mimi nimefanya muda mrefu.
Mm. Yeah. Kweli.
Lazima kuna vibiashara, lazima kuna mitaji midogo midogo ambayo aidha mimi mwenyewe ni kama msimamizi au muulizaji tu kwamba nini kinaendelea, lakini ndivyo huwaga vinatupa jeuri ya kuishi pembeni ya muziki.
Oh. Okay. Mm-hmm.
Yeah.
Mtu ambaye anataka Tajwa kwa kuwa na mchango mkubwa sana katika hizo ngoma zilizotamba enzi hizo ulizozitaja hapa. Ni Man Water alishiriki kama producer wako na alifanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Kuna muda mkaacha kufanya kazi, lakini nakumbuka mara ya mwisho kukusikia wewe na yeye ilikuwa ni kama mnarudi tena kufanya kazi pamoja.
Yeah. Ndio.
Iliishia wapi tena hiyo?
Hiyo haijaisha.
Ah.
Man Water sio tu kwa wakati huo, mpaka sasa hivi ni kama mshauri, rafiki, ni mtu ambaye hata hizi harakati zinazoendelea pia ni mtu anayezibariki na kuziombea.
Oh. Mm. Okay.
Yeah, kwa sababu tunavyoongelea 20 power sio 20%.
Mm.
Yeah, tukiongelea mziki wa 20 power ni mziki ambao unajumuisha mimi nikiwa na Hawa.
Okay.
Yani kuanzia huyu ambaye nimemtangaza na mwingine ambaye huenda nitakuja kumtangaza wakati wote.
Okay.
Hiyo ni 20 power. Lakini ukiongelea 20% hapo lazima utamkuta Water.
Mhm.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa bado mnashirikiana.
Japokuwa huu wimbo wa Nipeleke kwa Mama sijaufanya kwake.
Aha.
Yeah, lakini tunashirikiana na hata hivi ninavyoongea niko na mkataba wa kwake.
Oh.
Yeah, natakiwa tu kusaini anytime kwa ajili ya kwanza hizo nani.
Okay.
Kwa hiyo hata hizi huu kimya na kutoachia kazi yoyote, maana tumefanya kazi na Water, lakini kutoachia kazi yoyote ambayo nimefanya na Water ni kwa sababu ya nini?
Mhm.
Kulipisha kwanza hili vuguvugu la hii 20 power mpaka nafikiri mpaka ifikapo mwezi wa 6 tutakuwa tumeshatoa albamu ya 20 power kama 20 power.
Ah. Okay. Aha.
Na mpaka hapo mimi nafikiri nitakuwa tayari hata kule nimeshaanza nimeshamaliza hata kuzifanyia video zile nyimbo ambazo tunatarajia kuziachia na Water.
Okay.
Yeah.
Well, kuna wakati 20% ulikuwa naweza kusema ndio msanii namba moja kwa maana ya nyimbo kulia, lakini pia nakumbuka usiku wa tuzo za KTMA uliwahi kuibuka na tuzo nyingi sana, yani mpaka zilikuelemea kuzibeba, zilikuwa zaidi ya 5.
Yeah. Yeah. Ndiyo. 5, yeah.
Yeah, zilikuwa nyingi sana. Na ukiangalia sasa hivi 20% hayupo sana kwenye midomo ya watu kimjini mjini kama ulivyosema, mainstream, mtandaoni na nini.
Yeah.
Hiyo haiku disturb, haikukati kuona kwamba well sasa hivi sio kama zamani?
Bahati nzuri niko narudi.
Mm. Okay.
Yeah, bahati nzuri niko narudi na siwezi laumu kutokuwa midomoni kwa watu kwa sababu sikuwa na sababu ya kuwa midomoni kwa watu.
Yeah.
Lakini huenda nikajisikia vibaya endapo nikawa nimeshaachia nyimbo kama 3 au 4 baada ya kurudi kwangu, afu nikiona bado siko kwenye hiyo midomo. Lakini nafikiri hilo haliwezi kutokea kwa sababu hata ramani ya muziki wenyewe wa Bongo Flava jinsi ilivyokaa sio kitu kinacho, yani sio hauogopeshi wala hautishi wala hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha kusema kwamba eti ile jamii ya 20% imeshahama au haipo tena.
Yeah. Mm. Okay.
Hapana.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh, yeah. Kwa hiyo power kama jina la lebo yako unayo kama ya kutosha kabisa.
Sana niko na matumaini na niko na utazama muziki hata kwa huruma kuna wakati fulani, kwa sababu yeah, najua unakosa nini, unapungua nini.
Yeah. Kwa nini? Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Unakosa nini kwa jicho? Maana naamini mtu unapokuwa nje ukiangalia kinachocheza uwanjani unaona makosa mengi sana.
Yeah.
Ni kipi ambacho kina miss?
Na muziki wenyewe una mapungufu, hauna uzito.
Yeah. Okay.
Yeah. Yani hakuna uzito wa mashairi.
Mm.
Yeah, wala hakuna uzito wa hiyo industry ya Bongo Flava. Yani Bongo Flava ni kama vile ni sehemu fulani ya kama vile ni sehemu fulani ya kwenda kushangaa vitu vya siku moja moja.
Uh-huh.
Yeah. Hauna muhimili, ni kitu ambacho kinaendesha maisha ya watu, watu wanalipa kodi, wanapata mafanikio, wanapata pesa, lakini ule muhimili wa kusema Bongo Flava ni muziki, yani muziki fulani hivi ambao chimbo kweli huu ni muziki wa Tanzania, kweli huu ni Bongo Flava.
Yeah. Oh. Yeah.
Ile kitu sasa hivi haipo, ikiwa na maana kwamba utasikia sample nyingi za beat kutoka Nigeria au wapi au wapi au wapi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Alafu vile hata zile idea ambazo wanamuziki wa Bongo Flava wanaimba hazina mashiko, unajua ni nyepesi, sio muziki wa kusema kwamba sikilizeni sasa wanamuziki wanaimba hao, sikiliza sasa mwanamuziki anaimba hapo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hakuna, yani kuna ile tu neno fulani likiiti mtaani jike jana leo limetolewa nyimbo, yeah, vitu vya kiki.
Oh, okay. Yeah.
Na ndio maana unakuta watu hata afanye nyimbo leo lakini lazima apate kiki ya kutolea wimbo.
Mm. Yeah.
Yeah.
Lazima tukio fulani lifanywe.
Yaani wimbo wenyewe unakuwa haujitoshelezi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ule uzito fulani wa muziki Umepungua. Yaani watu akili zao zimehamia sana kwenye vitu vya kupita, vitu pepo, vitu ambavyo havimkomboi mtu kifikra.
Mhm.
Yeah.
Na unaonaje kwamba kuna wasanii wa umri wako, kwa maana ya umri katika kufanya kazi, ambao wana struggle sana pale ambapo wanapokuwa wanaachia nyimbo?
Yeah.
Ndio maana nimesema nimekuwa surprise kuona nguvu ulioitoa katika comeback yako ukilinganisha na wengine inakuwa haipo. Wanashindwa kwa sababu labda wana nini, mashabiki wame zoeshwa sana kuona wasanii wenye matukio ndio wakifanya wakishine zaidi. Unaonaje hiyo?
Kikawaida walioleta tabia hiyo ni wale ambao wapo.
Yeah. Okay.
Na wewe kama unataka kuwepo, amini kwenye tabia yako.
Mhm.
Yeah. Unajua mi tukiachana na kwenye muziki, kwenye nini, kwenye nini, kwenye jambo langu lolote, nimekuwa ni mtu wa kujiamini sana.
Mm. Okay.
Na kwa nini najiamini? Kwa sababu mimi najua niko peke yangu dunia nzima. Kwa hiyo lazima nitakalofanya mimi, mwingine ni haki yake kumshangaza.
Yeah.
Na ni haki yake kulipokea kama nimetaka mtu alipokee.
Mhm.
Yeah. Kwa hivyo kwanza wengi wamekuwa hawajiamini. Kitendo tu cha kuacha njia yako ukataka kufuata njia ya mtu mwingine kwa kudhani labda huenda na wewe utakuwa kama huyo au utapita kwenye njia hiyo vizuri, hiyo ni kuto kujiamini.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa nini watu walikuwa wamesema wakikutana na mimi wanasema tumemisi mziki fulani wa kuelimishwa, tumemisi kukaa na familia zetu kusikiliza mziki, kutazama mziki, rudi.
Mm.
Alafu wakakuta mtu sio 20% yule mwenye msimamo huo, wala sio mwenye mtazamo huo tena, 20% mpya.
Yeah.
Unafikiri inakuwaje?
Utawaangusha.
Yaani sio kuangusha tu, hata na hiyo game yenyewe Bongo Flava ndio itazidi kuwa nyepesi.
Mm. Yeah. Kuanguka. Mhm. Mm.
Unajua imekuwa ni kama bouncer ambaye amejazia juu, ila ukimpitia tu chini unamkata mtama kirahisi. Yeah. Yaani tunajua sikia bwana, muziki wa Tanzania uko juu.
Kwamba muonekano mkubwa.
Hata ukienda Burundi utasikia muziki wa Tanzania uko juu.
Eh.
Lakini ukiangalia muziki wa Tanzania wa sasa hivi hauna vimelea vya Tanzania.
Mm. Okay.
Yeah, hauna vile vya asili vya Tanzania. Yaani kwanza hata style ya maisha ya mwanamuziki wa Tanzania ni tofauti kabisa.
Mm. Yeah.
Unaweza ukajua ni Michael Jackson wa Bongo. Yeah.
Okay.
Wengine wanaume kama mabinti. Yeah. Vitu vya kipumbavu pumbavu tu ndio vinasapotiwa.
Okay.
Na tunasema vinasapotiwa kwa sababu gani? Pengine ni kwa sababu hata hawa brothers ambao walikuwa sasa ni wanaitwa malegendari, wameacha kufanya vile ambavyo ilikuwa ni imani.
Mm. Inavyotakiwa.
Vile ambavyo ilikuwa inaweza ikawafanya watu wakaamini.
Oneni wanavyofanya.
Mimi asubuhi asubuhi ukiniwekea na mpapapa, mchana ukaniwekea na mpapapa, jioni na mpapapa, kweli kesho mwanangu anaweza akaamka anaimba na mpapapa, lakini haina maana kwamba eti watu wanapenda matusi.
Yeah. Mm-mm. Yeah.
Au haina maana kwamba eti ndio muziki unaotakiwa kwenye jamii. Hapana, isipokuwa ni kwamba mmewaacha watu wasapoti ujinga wao.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Oh yeah. Yeah. Nilikuwa naangalia mahojiano na Magic FM ambao mlikuwa na EBL vile vile katika hii media tour ya ngoma yako na ujio wa Twin Power.
Yeah.
Ulisema kwamba kwa sababu sasa hivi wasanii ambao wanatajwa sana Afrika kutoka Tanzania, Diamond akiongoza, ulisema kwamba aliwahi kukuambia kwamba brother, ningependa kuwa kama wewe.
Yeah.
Hicho kilikuwa ni kipindi gani na kwa nini alikuambia hivyo Diamond?
Kila mtu huwa ana ndoto.
Mhm.
Yeah, kila mtu huwa ana ndoto. Yeye ndoto zake zilikuwa kuwa mwanamuziki mkubwa.
Mhm.
Yeah. Na kwa wakati huo mimi ni mwanamuziki mkubwa.
Mm.
Nafikiri hiyo tu ndio ilimfanya mpaka aseme anatamani kuwa kama mimi. Na ilikuwa ni kipindi cha mwaka 2008 2009, kipindi cha tupo nominees ambao tulikuwepo katika Kilimanjaro Music Award.
Mm. Okay. KTMA, Kili Music.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukakutana naye akasema brother, wakati huo magoma yanalia sana kwamba nataka kuwa kama wewe.
Yeah.
Okay. And sasa hivi ni muziki gani wa, siamini kama muziki wote wadogo zako ni mbaya. Nani ambaye unamsikiliza?
Sina maana ya muziki wao mbaya, ni mwepesi.
Mwepesi.
Yeah.
Okay.
Yani unajua kuna muziki mbaya na muziki mwepesi.
Mhm.
Muziki mwepesi ni ule muziki ambao unapita sasa hivi hapa tunausikiliza, Lakini kesho huyo mwanamuziki anatakiwa aimbe tena.
Mm. Mhm. Hauwezi ukakaa.
Yeah, huo ni muziki mwepesi.
Okay.
Muziki mbaya ni ule muziki uliokatazwa.
Mm.
Yeah. Muziki wa matusi, muziki ambao wa udhalilishaji.
Okay.
Yeah. Yeah, sijasema muziki mbaya, nimesema ni muziki mwepesi.
Aha. Mziki mwepesi.
Yeah. Japokuwa katika wingi wake kuna mingine pia ni mibaya.
Mm. Okay.
Yeah.
Oh yeah. Yeah. Kwa hiyo huwa unasikiliza nyimbo za vijana wa leo kupata kidogo mwelekeo.
Of course nasikiliza, ndio maana hata najua ni mepesi.
Okay. Okay.
Yeah, ndio maana hata najua kuna wanaoimba vizuri.
Mhm.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa sababu sio kwamba eti hakuna wanaofanya vizuri.
Oh yeah. Naamini kuna watu huko mbele ya safari ungependa mjumuike mfanye jambo. Ni mtu gani mdogo wako ungependa kumweka kwenye record zako za mbele?
Mi nafikiri si kila mtu ataingia kwenye 20 Power.
Mm. Aha.
Sio rahisi, lakini ni rahisi sana sisi wote kukutana katika bus tour.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo miongoni mwao wote ambao wanafanya vizuri ni watu ambao I wish tutakuwa wote kwenye bus tour au tutakuwa wote kwenye jambo la kitaifa.
Okay. Aha.
Yeah. Na wish siku moja tuwe na sehemu ya kujadili mambo yetu kitaifa.
Mm. Okay.
Kama tutakuwa 1, 2, 3 mpaka 15 wanamuziki ambao wako kwenye mainstream au watu wanaojielewa au wapo kwenye industry muda mrefu, kukawa na umoja wa design hiyo, mimi nafikiri serikali itaitazama sanaa ya muziki wa Bongo Flava kama vile ni bunge lake dogo la pembeni, kuikosoa na kuweza kuielekeza baadhi ya mambo.
Mm. Okay. Mm.
Yeah, kwa sababu sisi tunaishi moja kwa moja na jamii.
Mm.
Yeah, tofauti na wale ambao tunawachaguaga. Mara nyingi tunaonana nao tu kwenye kampeni na kwenye vitu vya vinavyohusiana na wao na sisi, lakini mara nyingi wao wana vikao vyao. So na sisi we need to, tunatakiwa tuwe na sisi na vikao vyetu na umoja wetu ule ambao unaweza ukawa na maslahi kwa jamii pia.
Okay.
Yeah.
Kuna issue ilitokea juzi hapa kwenye tamasha la Serengeti ambayo serikali inajiandaa. Roma akasema kwamba wasanii wa zamani waliwaangusha mashabiki kwa sababu wengine wanasahau mashairi na nini. Kwa mfano kama wewe hizo nyimbo za zamani Manimani na zingine, ukishtukizwa hapa kweli unaweza ukazisahau? Imebidi ucheke kwanza.
Unajua
Eh.
mimi nafikiri hilo swala la mwanamuziki fulani au aina fulani ya mwanamuziki kuongelea aina fulani ya mwanamuziki au ya muziki au kundi fulani la wanamuziki, hiyo sio tabia ya wanamuziki.
Eh. Eh. Aha.
Tabia ya wanamuziki wa hip hop kama Roma, labda amdisi mwanamuziki mwenzake kwenye ngoma
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
na anatakiwa atutajie anamuongelea nani, kwa sababu mimi na uhakika Roma na Juma Nature, Juma Nature anapiga show kubwa kuliko Juma Nature.
Okay. Kuliko Roma.
Juma Nature anapiga show kubwa kuliko Roma, nina uhakika huo.
Aha.
Hata mwitikio pia nina uhakika huo.
Mhm.
Yeah. Lakini unaponiambia kwamba sijui unataka kumdisi sijui nini na nini na nini, hivyo ni vitu vya kawaida. Kuna, unajua Kaseja na Aishi Manula hawawezi kuchekana.
Mm. Mhm.
Yeah. Lakini mwanamuziki na mwanamuziki mwenzie hata kusemana, kuleteana majungu. Yuko mwanamuziki fulani ashaye kutembea tembea akaenda katika kichaka changu fulani huko ambacho mimi huwaga nakitembeleaga kila baada ya miaka miwili au mwaka mmoja.
Mm.
Kufika kule akajifanya ananijua sana, kisa alikuta maskani nzima pale, huyu anasikiliza nyimbo hii, huyu anasikiliza nyimbo hii.
Yeah.
Kabidi yeye sasa kwa kuwa ameenda kufanya show eneo hilo, na pale alipofika ameona kama ameingia kwenye chaka la simba, sasa ikabidi naye ajifanye naye ni masimba.
Mm. Ehe.
Ah, huyu jamaa anamjua ni mshikaji wangu sana. Ah, ila tu mshikaji bana anachoharibu kitu kimoja tu, anakula madawa ya kulevya, anatumia unga.
Mm.
Washikaji wakawa wanamsikiliza tu pale, wakamwambia, ah, wewe kumbe ni mshikaji wako, hebu tupe namba yake ya simu tuongee naye.
Mm. Mm.
Oh, sijui namba yake. Sasa huyo sio rafiki yako sasa. Huyo rafiki yetu sisi.
Yeah.
Si tunamjua. Huyo angekuwa anavuta unga, angekuwa anavuta hapa, na hata wa kumsumbua asingekuwa naye, kwa sababu akija hapa anakuja na pesa zake.
Mm.
Sisi wote tunaishi. Si anaenda ana begi tunampokeaga sisi hapa, anafuatwa hapa na huyo bosi alomfuata.
Sisi tunamchinjia mbuzi kuku hapa hapa maskani. Tulikuwa tunataka tuje kwenye show yako, hatuji.
Umezingua bro.
Mbona yeye hana hizo huyo mtu unayemwongelea?
Okay.
Na mimi niko hivyo. Ukitaka kugombana na mimi hata mikoani, ukimwongelea mwanamuziki mwenzangu bila kujali huyo mwanamuziki mimi nimekutana naye au sijakutana naye, lakini ili nijitengenezee hata mimi lazima nimtengenezee na yeye. Kwa hiyo iko hivyo wanamuziki
Upendi kuona mwanamuziki fulani anampiga jungu mwanamuziki mwingine.
ana DC, Kuna mwingine kamshabiki kauniuni kanajifanya kauni sana, eti kananikubali mimi, kasema mimi ndo mtoto Idi. Unajua kwa nini mimi mtoto Idi? Yaani mimi ndo nilosababisha mpaka Juma Nature akatunga ule wimbo wa mtoto Idi. Nishawahi kumkaba Juma Nature nikampiga ngumi, hajamaliza tu. Anashangaa tu washikaji zangu watu walikuwa ni kampani kama walinzi wakawa wamemgombania kinoma. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndo principle yangu mimi.
Kichapo. Okay.
Kama Juma Nature mimi namuita brother, wewe unaweza ukasema hivyo. Unawaaminisha kwamba wewe ni mwamba sana, basi ni kwamba mtu yote anaweza akatokea tu na sisi akatufanyia chochote.
Yeah.
Mbona muuni sana huyo mtu unayemuongelea?
Sawa sawa.
Kwa sababu muuni anaogopeka, sio kwamba ana jeshi, kila anapotazama kuna walinzi wake.
Okay. Sawa sawa.
Yes. Iko hivyo. Kwa hiyo watu wanao dis wanapenda sana kuongelea kuhusu watu wengine, hakuna.
Sio marafiki zako.
Ninachojua mwanamuziki sasa hivi wanamuziki ni wachache sana. Pengine huyo Roma mwenyewe ni mwanamuziki, lakini yeye ni miongoni mwa wanamuziki wachache sana walioko sasa hivi. Sasa hivi hakuna wanamuziki Roma.
Okay.
Yeah, labda tu nimwambie hivyo tu bwana Roma, hakuna wanamuziki sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah. Hamna mwanamuziki sasa hivi anayepanda jukwani akafanya masaa matatu. Kwa nyimbo gani? Mtu anatoa nyimbo leo juzi, nyimbo yake ya juzi imesahaulika, hata kama masaa mangapi jukwani.
Okay.
Kila siku kuna nyimbo mpya. Yeah.
Aha.
Yeah.